Wanakuta nyumba zote zilibomolewa. Wengine ilinyesha ikawachukua na nyumba yote. Sikupenda kwao. Nahitaji uso wa Bwana ikomeshe vita kama hiyo. Janga la mvua, janga la njaa, ni janga la kutokuoleka, kutokuoa, janga kutokusoma, janga kutokuwa na mali, kutokujenga. Lazima nataka mkono wa Mungu.
Amen.
Na jukumu lako kuligharamia kwa kuomba sana na machozi yako Mungu aione. Machozi yako Mungu akiona atafungua njia ya kazi yako, njia ya watu yako, njia ya elimu, njia ya masomo atafungua. Amen.
Amen.
Kuna wale wanahangaika kwa sababu maisha yao inaunganishwa na mapepo, wanahangaishwa na maroho za baharini, wanahangaishwa na kuzimu, wanahangaishwa na mashetani. Ndio kwa sababu imetoa ndoto, anahesabu pesa kwa mikono yake, lakini asubuhi biashara imeanguka, biashara ita maana hata ingine hatafanyi. Kumbe nafsi yake imeunganishwa na kazi ya mikono yake. Sasa yeye katika mwili wake ana biashara, ana kazi, ana pesa, ana mali, lakini kwa ndoto, kwa ulimwengu wa kiroho ako na pesa. Mgeni ndoto anaonyesha kunyonyesha mtoto, kumbe hakuna kunyonyesha mtoto, ana mtoto ama tole kuna baribika, kumbe kuna maroho iliyounganishwa na mwili wake, uzao wake, watu yake. Hawezi pata mtoto yeye kwa ulimwengu wa kiroho ana watu, ana mtoto, anaonyesha mtoto duniani hana, ama kama iko nayo wameharibika wote, lakini ile siku anatoa ndoto onyesha mtoto. Uzao wake uliunganishwa na mapepo. Haiziona mazuri ndani ya watoto, haiziona mazuri ndani ya mwanao kubarikiwa, anabarikiwa mimba inaharibika, ama watoto wanakufa wa tumbo, ama wakizaliwa wanakufa. Ndoto ile alionyesha kunyonyesha mtoto, kumbe mapepo inanyonya nyota yake ya watoto. Kesho ndoto atajizika, anajizika, unaona, anajizika, unajua, unaona kama amekufa, kumbe kuna eneo maisha yako wameua, wameua ndoa, wameua biashara, wameua elimu, wameua kazi yako. Usipoomba itakuwa hivyo. Ndio Elisha alipogundua hao watu wanahangaika kutokujua, ilikuwa ni uchungu, ilikuwa ni huzuni, akaambia Mungu, Mungu alimpa kibali, kesho kutakuwa na chakula, kesho kutakuwa na mavuno, kesho kutakuwa na kazi, kesho kutakuwa na tenda, kesho tuna ndoa yako, kesho na kazi yako, kesho na biashara yako.
Amen. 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 Amen.
Walioamini waliona, kwa sababu ile uchungu ya moyo wao, uchungu ya machozi yao. Amen. Na leo tunataka kudisconnect yale maroho uliunganishwa nayo. Kuna maroho wengine maadui walikuunganisha nayo, ndio unahangaika hivi. Kuna wengine wazazi wetu waliunganishwa na maroho. Sasa tumezaliwa kwa wazazi waliounganishwa na maroho, ndio inakataa kazi, inakataa biashara, inakataa kwa sababu ile ukoo waliunganishwa na maroho ya talaka, maroho ya delay, maroho ya limitation, maroho ya kukataliwa, maroho ya mauti, maroho ya kifo iliunganishwa ndani yao, maroho ya njaa, kutokuendelea. Anakaribia kupata kazi inaharibika, anakaribia kupata ndoa ndio inaharibika, anakaribia kupata visa inaharibika, anakaribia kwenda ng'ambo mambo yanatendeka. Hakuna. Leo tunakomesha hizo vitu zote.
Amen.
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 Mtu anakaribia kwenda shule tena anagonjeka. Ai, na hii mwezi yote hii wiki amekuwa tu mzima, mbona kesho? Kuna roho imekonektiwa na yeye asiende shule.
Shule.
Amen.
Amen.
Wakati anapata mafanikio mazuri, anapata pesa mzuri, shida inatokea. Pesa yote inaenda kwa shida, kwa magonjwa, kwa huzuni, kwa matanga, kwa maombolezo. Lakini wakati ya pesa imeisha, tena hizo vitu hakuna, shida hakuna. Maana yake nini? Kazi ya mikono yako iliunganishwa ili ya kwamba ukishapata pesa iende kwa shida.
Shida.
Nakomesha leo ile vitu yote. Leo nayavunja, tunabomoa iliyoko na mwili yako, iliyoko uso yako, kwa akili yako, kwa mikono yako, kwa tumbo yako, leo tunaikomesha na neema ya Bwana Yesu ikutawale, ili baada ya siku 24, kama ulitoa siku 24, ni wiki, ni mwezi, upokee baraka katika Amen.
Amen. Yes. Yeah. Jina la Yesu. Amen.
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 Isaya 14:20. Amini.
Tasoma Isaya.
Amini, Isaya alinena na ikaonekana. Hana aliomba ikaonekana. Machozi ya Isaya ilikomboa nchi. Machozi ya Hana ilikomboa uzao tumbo yake. Machozi yako itakomboa watu yako, kakomboa ndoa yako, kakomboa kazi yako, komboa biashara yako. Machozi ya Esther likomboa jamii yake yote. Jamii yake ilikwenda kuuawa na yeye pia auawe. Na baada ya siku 3 Mungu alitenda jambo. Isaya baada ya masaa 24 Mungu alitenda jambo. Abraham baada ya mwezi 9 Mungu alitenda jambo. Hata Mungu atatenda jambo. Hata Mungu atatenda jambo. Leo ni siku yake ya miujiza. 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 Uzao wa kazi, uzao wa biashara, kwa ile promotion, kwa ile visa, kwa uzao wako, kwa watoto yako katika soma.
Jina la Yesu. Tasoma Isaya 14 kuanzia mstari wa 20. Hautaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeiharibu nchi yako.
Amen.
Amen.
Hawa ni watu waliounganishwa na mazishi, misiba na madeni na matalaka na rejection. Misiba. Usione watu wengine kwa boma yao kila mwezi ama kila mwaka wanazika, si kawaida. Waliunganishwa na maroho ya misiba, maroho ya maombolezo, maroho ya kifo, maroho ya talaka, maroho ya limitation, maroho ya delay iliyounganishwa ndani yao. Na lazima tuombe hizo maroho zikomeshwe leo. Tunazikomesha leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Isaya anawaambia waliounganishwa na msiba. Mungu anafanya harusi. Baada ya wiki moja watu wanapata ajali. Mwaka jana mtu alifanya harusi nzuri sana. Baada ya wiki moja walipata ajali wote. Ni nini? Ni nini? Harusi ilikuwa tamu, ilikuwa mzuri, lakini kuna watu walienda kuunganisha harusi yake na mapepo ili afe. Wameona baraka ya ndoa yake, ya biashara yake, ya kazi yake, ya uzao yake, watu yake wana wako ajali. Misiba. Kwa sababu umejenga nyumba kubwa, misiba inatokea. Kwa sababu umenunua gari, misiba imetokea. Kwa sababu umepata kazi kubwa, labda maendeleo toka nasoma, wanao watoto ama wanao mke ama wanao bwana. Kwa sababu umejenga nyumba, wanao biashara yako, wanao kazi yako, wanao watu yako, wanao mke wako, wanao bwana wako, wanaunganishwa na maroho za misiba. Wanaunganishwa na maroho za misiba za masomo. Hautakufa mwili, lakini masomo yako yamekufa. Mtu anasoma, baada ya masomo hakuna kazi atapata, atatembea kila ofisi, atarudi kuwa oka, atarudi kuwa kazi ingine na ikuwa yake. Si kawaida. Masomo yake ilikuwa maroho ya msiba kaunganishwa navyo. Ndio unaona kila wakati lazima ubaki yako, mke wako, bwana yako. Angalia nilifanya akafika mahali hapo kwa hiyo shida. Mtoto alikuwa mwerevu, nini ilifanya akafika mahali pale? Alikuwa maroho ya msiba, akaenda kusoma, kuoleka, kuoa, ile visa, ile passport waliona. Na usipoambia na ile mtoto, kesho yake ionekane kwake. Itaenda hivyo. Biblia ilikuwa tu kesho ya Waisraeli lazima aombe aishe Mungu moto ishuke ilete chakula, ishuke ilete kazi, ishuke ilete biashara.
Amen.
Ndio ilikuwa imekataa, ndio ikapatikana. Kazi ilikuwa imekataa, kazi ikapatikana. Biashara ilikuwa imekataa, ndio ikapatikana.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Machozi ya roho yake ilifungua mbingu.
Amen.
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 Ndio vile iko. Kuingia mwalisho na maroho ya magonjwa kwa tumbo. Tumbo haiponi hospitali haiponi, hospitali haiponi. Ni mapepo imeangusha kwa tumbo yake. Na lazima tuombe leo. Hii wiki ya machozi, Mungu angae ndani yako.
Haleluya.
Amen.
Ambaye mwenzako, hii wiki ya miujiza kwako. Miujiza kwa watu yangu.
Miujiza
Miujiza kwa kazi yangu. Miujiza kwa ndoa yangu. Miujiza kwa boma yangu. Kwa masomo ya watoto. Kwa kazi yako. Ni wiki ya miujiza. Ni wiki ya miujiza. Ni wiki ya miujiza. Kwa safari zako za visa, za passport ni miujiza leo. Alikuwa amefungwa ataenda, ataenda.
Amen.
Kama ni Tanzania, kama ni Afrika, kama ni ng'ambo, kama ni abroad, ataenda katika. Wiki alifungua maroho. Amen. Funganisha na maroho. Wamezaliwa pale, wamekulia pale, wameolewa pale, vile baba alioa pale, alikulia pale, mara kusoma, hata na chochote, wewe pia umezaliwa pale, umeolewa mahali pale, hauna chochote.
Chochote.
Si kawaida. Nitakana mtu ainuke kwa hiyo ukoo. Nitakana mtu aonekane kwa hiyo ukoo.
Amen.
Ilishinda baba, lakini yeye kijana, yeye mama, huyo msichana abariki.
Abarikiwe.
Baba yake alishindwa, lakini ashinde.
Amen.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Wengi wana maisha ya roho ya msiba ya kifo.
Yes.
Kila mwaka ni majali. Kila mwaka ni kifo. Kila mwaka ni talaka. Si kawaida.
Amen.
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 Leo zinatoka leo.
Kwa jina
Kama walichukua vitambaa wakuletea msiba, kama walichukua picha, wakachukua nguo, wakachukua udongo, leo nakomesha na damu ya Yesu. Nakomesha na damu ya Yesu. Nakomesha na damu ya Yesu. Aina yote misiba, aina yote misiba kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa masomo yako, kwa elimu yako, inatoka leo.
Toka, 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 toka.
Ndio zimeanza kutoka.
Kwa jina la Yesu.
Zimeanza kutoka.
Zinang'olewa.
Ilifunga tumbo ya wadada, tumbo ya wadogo, mikono yao, mikono yao, macho yao, mioyo yao, ya msiba, ya msiba, kwa biashara, kwa boma, kwa kazi, kwa ajali, kwa talaka, kwa rejection. Leo, leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo, kwa maskini, kwa kifo, kwa mauti, kwa laana, kwa kusoma, kuoleka, kwa visa, kwa passport. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wengine misiba yao imewekwa kwa tumbo, wengine misiba yao imewekwa macho, kwa akili, kwa miguu yao, kwa mikono yao, kwa picha, wakachukua nguo, wakachukua udongo, wakachukua nywele, wakachanjwa, kupe, kwa msiba, msiba aina yote ya waganga, misiba aina yote ya wachawi, misiba ya ukoo, ya familia, ya familia, ya wachawi, ya waganga, ya Freemason.
Kwa jina la Yesu.
Iende leo, iende leo, iende leo. Ndio ya macho, macho ya dada, macho ya ndogo, macho yake ilikamatwa, akili yake ilikamatwa, nywele, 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 nywele hapo, kona, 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 yake ikamatwa, mtoto wake kamatwa, nywele yake kamatwa, leo, leo, naenda, naenda, maroho, motion, maka, backward, delay, chomeka, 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 roho, roho, infection, disease, kazi zao, waendelee, warudi nyuma, leo, kataa, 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 hiyo kamba, hiyo minyororo imewekwa kwa miguu, kata, nyororo, kata, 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 nyororo, nyororo, katika
Jina la Yesu.
leo zinaenda. Weka machozi yako kwa karibu na Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna kinatoka ndani yako bila Machozi ya maombi yako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ni uchungu wa mtu kuharibika, ni uchungu wa bwana kuharibika, ni uchungu wa mke kuharibika, ni uchungu wa kazi kuharibika, uchungu wa kuharibika, uchungu wa kifo, uchungu wa msiba, uchungu wa mauti, uchungu wa laana, uchungu wa laana, uchungu wa laana. Deuteronomy 34 verse 1. Na mimi leo ukienda kuomba ndio naomba nini? Watu waunganishwa na maroho inaweza fanya uendelee na kuleta msiba kila eneo maisha yako, eneo watu yako, eneo ndoa yako, eneo maisha yako. Na lazima hiyo misiba itoke leo. Kama ni misiba ya mwili, ni misiba ya biashara, ya kazi, ya visa, ya passport, promotion, tunabomoa leo.
Jina la Yesu.
Soma.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa kwanza. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima wa Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi.
Musa baada ya kupigana vita na Misri jangwani, bahari ya Shamu, akaonyeshwa pale anaenda, anaonyeshwa, anaonyeshwa, anaonyeshwa wiki ijayo, mwezi ijayo, baada ya mwezi 2 utakuwa na mazuri.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Bwana Yesu. Oh, Baba. Oh, oh, oh.
Alionyeshwa, alionyeshwa baada ya vita jangwani, baada ya vita bahari ya Shamu, baada ya vita ya Israeli, akaamua sasa miaka 40, ona, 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 ona Kanani, ona shamba, ona boma, ona biashara, ona watoto, ona gari, ona makao, anaonyeshwa.
Oh, Baba. Bwana Yesu. Baba. Mfalme. Oh, Yesu. Oh, Baba. Eh, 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 Bwana Yesu. Amen.
Anza kuona baraka ya watu yako,
Amen.
anza kuona kazi ya watu yako kuanzia leo.
Amen.
Unaonyeshwa leo, kuna kitu kingine inakuja, iko mbele yako baada ya masaa 24, iko mbele yako baada ya wiki moja, iko mbele yako baada ya siku moja, iko mbele yako baada ya mwezi, iko baada ya mwezi, iko baada ya miezi 9.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Wewe dada, wakasema unakuwa tasa, unapata watoto, lakini leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu utazaa watoto.
Amen. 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 Amen.
Soma.
Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata ufikapo Dani, na nchi ya Naftali yote, na nchi ya Efraimu na Manase, na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi.
Amen.
Amen.
Akamwonyesha nchi ya Yuda, ya Efraimu, ya kila Yuda, akaonyesha wale kabila 12, akaonyesha vile watapata shamba, watapata mali, watapata utajiri, watapata magari, watapata maboma. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na yeye uliza mwenzako, na wewe, watu wanafanikiwa, wanalia, unangoja nini?
Amen.
Lazima utoe machozi ya imani, machozi ya neema, machozi ya utakaso, machozi ya kibali. Soma.
Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo nikisema, nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka kwenda huko.
Angalia, aliombe mliona jitakaza la tumbo analia, lakini hakujua nini namkula.
Amen.
Anang'ana biashara, anang'ana watoto, anang'ana masomo, anang'ana baba lake, anang'ana ile ofisi, lakini hajui nini namkula, hajui nini namkula.
Oh, oh,
Anaonyeshwa kazi ndio ile, biashara ndio ile, kwenda Amerika, kwenda Australia, kwenda ng'ambo, kwenda kazi, biashara kuendelea, kujenga boma, kujenga nyumba, anaonyeshwa.
oh, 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 Bwana Yesu. Baba. Eh, eh, eh.
Lakini kwa sababu gani nataka kujenga na sijengi? Kuna kitu ni kukula.
Amen.
Musa angekuwa kama wakati huu, angeenda Kanaani, kwa sababu wakati tunajua siri ni maombi ya machozi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Musa alipigana vita miaka 40, akifika mahali anaonyeshwa nini kwa mkula. Laana baba yake Lawi alikuwa na hasira kali, akaambiwa wewe hutaurithi chochote. Angalia ameshika mjukuu, Watatu alikuwa anaitwa Lawi, na Lawi ndio mtu baba yake Musa. Yakobo alisema wewe na hasira yako kali na kinyongo na wivu utapata chochote, utahangaika. Sasa ndio anang'ang'ana, kuna wale wanaong'ang'ana hapa, wengine wainuliwe kupitia kwake, lakini haifiki mahali. Kwa sababu gani? Hajagundua siri na mkuu.
Namkula.
Amen.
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 Musa afika mahali pale, ile mfunga asifika mahali pale ni hasira. Ndio nakatazaga nyinyi madada na wadugu hapo ni hasira kali. Kasirika na tetemeka, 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 tetemeka. Unafunga baraka yako hata biashara yako. Kama umetulia, rudi chini. Kwa sababu na baraka mtoke na kuja. Ya kushika na kuja. Unakasirika mpaka unakata mtu. Unakasirika mpaka unapigana. Unapoteza baraka watu yako, kazi yako, biashara yako. Sasa Mungu alikuwa maiti, kesho tena mkubwa anakupa kazi fulani. Wewe umekasirika kwa sababu ya kikombe cha chai, kwa sababu waleka chumvi mingi kwa chakula, unaamka na hasira, unapiga bibi. Bibi naye amesikia mbwana sasa ndio kona gani, ameona akiingia hata mkaribisha amefura, amefura. Wewe fura tu. Unafungia baraka yako. Amen.
Amen.
Ujui ni gani ametumiwa. Piga magoti, omba, kemeza maroho itoke kwake, itoke kwa watu yako. Lakini ukiweka hasira utatoa nini? Utatoa nini? Ambia mwenzako ukiweka hasira utatoa nini?
Hakuna.
Utatoa nini?
Utatoa nini?
Salia mwenzako utatoa nini hasira?
Utatoa nini hasira?
Eh? Hasira ya Lawi ilimzaa Musa. Musa anaonyeshwa na Mungu mafanikio ya Waisraeli. Kwanza mtoto wa tatu mpaka wa 12 ameonyeshwa mafanikio. Wamepata matatu D, wamepata biashara, wamepata mashamba, lakini yeye anaambiwa utaona tu utafikia.
Hautafika.
Roho ya nini? Limitation. Ikamshika Musa. Na ndio roho ya limitation niliona hii mwaka nilianza na wiki maombi ya limitation. Kuna watu hapa maroho ya limitation wazazi wao, ya wajomba, ya washangazi imewakamata, na leo lazima zichomeke na ziende, ili mpango yako ufaulu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Ikimaliza hii mwaka umejenga, ikimaliza hii mwaka umeinua shamba, ikimaliza hii mwaka umepata promotion, ikimaliza hii mwaka umepata visa, ikimaliza hii mwaka umepata passport, ikimaliza hii mwaka umeendelea katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
maroho ya limitation ya Lawi ilifanya Musa akaona nchi na kufika. Kwa sababu Musa kujua siri ya kuomba kuhusu limitation. Alijua sio kupigana vita na maadui, lakini siri ya limitation nini inamzuia? Hata sikio Musa angesema Mungu nisamee, limitation nalikula, aanze kutubu na ombe msamaha, angesamewa. Kama Ezekieli. Ezekieli alilia Mungu, mimi sitakufa saa hii, nitaenda kuomba nikitoa machozi mpaka unisamee urudie. Hata Musa naye angeomba na naye angerudi. Ndio wewe lazima leo urudie Mungu.
Angerudia.
Leo lazima urudie Mungu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya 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 Yesu.
Kwa damu.
Alionyeshwa kazi, akaonyeshwa tenda, akaonyeshwa pesa, akaonyeshwa mtu mzuri kumuoa.
Eh. Eh. Eh.
Kesho amebadilika, ameoa rafiki yake. Inafanyika. Mlipendana mtu sana, kisha anakuambia sitaki wewe, anaoa rafiki yako. Mpaka msichana anataka kuwa wazima, anataka kufa tu. Usijue, ujiulize ni limitation gani inanifanya sipate ndoa, sipate biashara, sipate kazi. Maroho ya msiba na maroho ya vizuizi, limitation inaandama watu, waoni nyota yao, waoni baraka zao, waoni mafanikio yao, waoni uzima wao, waoni uhai wao. Ndio kwa sababu maombi ya machozi imekuja wiki 3 ili ulie Mungu wewe ushinde wazazi wako, sababu ziliwaandama na pia kuandama wewe.
Amen. Mm.
Amen.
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 Walikuwa na mali, wameshapata mali, wanakufa hata kama chakula. Sinatendeka.
Kabisa.
Wengine wanajenga nyumba kubwa, anakaa mwezi mmoja ama karibu kuingia na kufa kama jengo nyumba.
Kwa nyumba.
Si kawaida. Maroho limitation. Bora miaka yote baadaye ujenge nyumba unataka kukaa ndani ya tokai. Hapo ulikuwa na kitu kizuri kwa maisha yako, gari, biashara, landi. Inafika wakati unataka kufurahia landi au kufurahia biashara, inaanguka pa.
Kwa limitation. Labda na shangazi ya mjomba ya baba yako ya mama yako inakuambia si tuko na land, si tuko na biashara, hatuko na kazi, hatuko na watoto. Na wewe unataka watoto, unataka kazi, unataka land, hakuna. Usipokemea limitation utakosa vitu vyote. Haleluya.
Amen.
Kusoma. Usipokemea limitation utakuwa utafika mahali. Wanafika class 8 wanakata shule. Wanafika mtu akakaa shule. Na sasa Mungu alimwekea kwa daktari. Akimaliza daktari, hata baada ya kusoma form 4 aende college, aingie daktari, atapata certificate, atapata diploma, degree. Sasa form 2 ameacha shule amepata mimba, atapata daktari? Hiyo si kawaida. Kuna roho ilitembelea msichana apate mimba asipate daktari.
Daktari.
Karibu kijana anasema sitaki shule. Yeye anatafuta boda na anafaa kwenda form 4 ile university. Ati boda kwa sababu anataka pesa ya haraka. Haya, wengine wanasoma na kwa daktari anakuwa kazi kubwa, yeye bado kwa boda hiyo yake hiyo. Alifanya nini? Baba aling'ang'ana kama unataka kusoma, bora utafanya baadaye. Hataki kusoma, anataka boda. Baadaye na regret, kama ningejua ningesoma.
Ningesoma.
Sikupenda kwa mtoto kuna maroho ya kwao. Ya baba yake mama yake kufika mahali sasa naambia mtoto unataka kusoma nini? Wewe kuambia hapa anza kazi hii ama biashara hii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dada sijana mtoto alikuwa lazima asome na apate ile kubwa kwa mbele. Anaharibu kwa primary, anaharibu kwa sekondari, mwingine anaharibu karibu na amaliza tu college hivi karibu apate kazi kubwa anaharibu. Vile Musa alifika karibu na. Amen. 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 Karibu na limitation, vizuizi lazima zote zitoke. Maroho za misiba lazima tubomoe katika
Jina la Yesu.
katika usimame.
Jina la Yesu.
Funga machozi. Fungua moyo wako, naenda kuomba. Hiyo misiba na limitation lazima itoke leo. Wale funga uso yako.
Nalia kwa ndani nikilia machozi Baba. Bwana Yesu, Bwana siri yangu, maisha yangu, ulinitoa mbali, ulinibadilishia Baba, wala sikujua nitafika hapa leo. Bwana Yesu Baba, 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 Bwana siri yangu, huduma yangu imekuwa nzito, siwezi fika mbali, ninaelewa Baba, hapa nilipo isiwe mwisho wangu Baba. Bwana Yesu, Bwana siri yangu, watoto wangu wanaenda shuleni Jumatatu, sijui karo nitatoa wapi Baba, nimekumbwa na machozi kwa madhabahu yako Yesu Baba, Yesu Baba, Bwana siri yangu, watoto wangu wakienda shuleni Baba, kumbuka watoto wangu Yesu, usiwawatolea mateso na vilio Baba, wewe unaona Baba, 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 Bwana siri yangu na kazi yangu, hapa nilipo sina kitu, lakini nikitoka niende kazini Baba, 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 siri yangu na kazi yangu, Bwana Yesu, uniletee huduma Baba, Baba, Bwana siri yangu, maisha yangu,
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba ni mwingi wa rehema, Baba ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa msamaha, wewe ni mwingi wa msamaha, wewe ni mwingi wa msamaha, wewe ni mwingi wa rehema, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, tumekuja mbele yako, tumekuja mbele yako. Angalia mjane, angalia single mother, angalia mzee, angalia baba, angalia binti, angalia vijana, angalia wadogo, angalia wadogo. Tumekuja mbele yako, tumekuja mbele yako, tumekuja mbele yako. Kila maroho ya misiba, maroho yote ya misiba ina misiba za
Misiba, ajali, ajali, misiba, barabara, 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 misiba, mvua, ndio, kanyaga, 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 moto, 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 ndio, komesha, fungua, ndio, komesha, choma, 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 misiba, ajali, misiba, ajali, barabara, ajali, barabara, ajali, magari, ajali, pikipiki, tembea, misiba, misiba. Misiba, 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 barabara, magari, pikipiki, ajali, moja, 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 moja.
Walisema, lakini maombi inawezekana.
Leta ndoa, leta watoto, leta amani, leta furaha, leta nguvu, leta ushindi, leta uponyaji. Waipokee, waipokee, waipokee katika. Asante kutakasa, asante kwa rudia, asante kwa rehema, asante kwa upako, asante kwa